Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha sherehe hii ya Ekaristi Takatifu, mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tunaadhimisha imani yetu kama Wakatoliki na tunaadhimisha maisha yetu kama Wakristo. Ukitaka kumtambua Mkatoliki ni katika maadhimisho kama haya, ni katika misa takatifu, ni katika imani ya uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa sasa hivi katika maumbo ya mkate na divai. Ekaristi takatifu ni kati ya utambulisho mmojawapo wa Wakatoliki. Kiondoa Ekaristi takatifu, Wakatoliki hawapo. Ekaristi inatutambulisha Wakatoliki, na ndio maana nasema tunaadhimisha imani yetu. Na siku kama za leo, kama sherehe hii, ni siku ambayo kila mmoja anahuisha tena na kuweza kuangalia mimi nikoje katika imani yangu kama Mkatoliki. Pengine nimejisahau au niko mbali mno, na ni muda wa kuweza kujitathmini, kurudi tena na kuangalia umuhimu huu wa uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Ndio maana katika misa takatifu tuna meza mbili muhimu. Ukiona kwamba hizi meza ndizo zinazorutubisha imani yetu. Meza ya kwanza ni neno la Mungu. Kila mmoja hana budi kusoma neno hili, kulitafakari, ili neno liweze kuboresha maisha yake, kuongoza maisha yake kama Mkristo, mtoto wa Mungu, na liweze kuchimba kwa undani zaidi, atambue utambulisho wake kama mtoto wa Mungu. Na ndio maana tuna sherehe ya neno la Mungu kila Dominika ya tatu ya mwaka, ambayo Baba Mtakatifu aliona ni muhimu tutambue umuhimu huo na nguzo hiyo inayorutubisha imani yetu. Na tusipofanya hivi tunajisahau na tunakuwa ni wa mazoea, tunakuwa ni watu wa mitaani, ni watu ambao tunapeperushwa kama karatasi. Upepo ukipita tupo huku, ukipita tuko kule, hatuelewi msingi kamili wa imani yetu. Kwa hiyo rejea kwanza ni hiyo, na cha pili ndio hii sasa, sherehe hii ya Ekaristi Takatifu kutukumbusha kumbe umuhimu mkubwa na thamani kubwa ya misa takatifu ambayo ni sala kamilifu, ambapo tunaona katika misa hiyo chimbuko la Ekaristi Takatifu pale altareni, wakati padre anaposema huu ndio mwili wangu, hii ndiyo damu yangu, Kristo anashuka pale, anakuwa kati yetu. Na tunapoenda kukomunika tunampokea yeye. Na ndio maana nasema kama ni imani hiyo ambayo lazima tuihuishe, tuweze kuangalia na kutathmini tuko wapi, ili tuelewe vizuri. Kwa namna ya pekee katika sherehe hii tunawekewa neno la Mungu kulitafakari, ambalo wazo kuu linajifunga kabisa katika chakula. Chakula ni muhimu katika maisha yetu. Usipokula utashambuliwa na magonjwa mbalimbali. Watasema na kwashako, watasema na marasmus, na utakuwa dhaifu na hutaweza kufanya kazi zako na utakosa afya bila chakula. Hii ni chakula cha kawaida kabisa. Ndio maana katika hili neno chakula tulivyolisikia, cha kwanza ni chakula cha kawaida hiki ambacho kila mara tunakitafuta, na tunapata neno muhimu ambalo vile vile linatuelekeza katika imani yetu kwamba hata chakula hiki cha kawaida tusijidai kwamba ni sisi wenyewe tunatafuta. Katika sala ya Baba yetu tunasema kila siku, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Katika Injili ya leo Tafsiri imekuja ni chakula. Ukienda lugha zingine ni mkate. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tupate nguvu za kutembea, tupate nguvu za kufanya kazi, tupate nguvu hata za kutangaza neno, kwa sababu kama tukiwa dhaifu tutashindwa. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, chakula hichi. Usidumu hapo ukaishia hapo ukafikiri kwamba ni hicho tu. Matokeo yake utabaki katika ulimwengu huu na utaelewa roho yako ipo wapi. Chakula, mkate wa kila siku ambao tunautafuta kila siku. Kila mmoja anafanya kazi hapa. Tunaenda Kariakoo biashara, mwingine anauza hiki, mwingine analima, mwingine anafanya kazi. Lakini vile vile tunapoangalia hivyo, lazima tujue nguvu hizi ametupa Mungu. Hata yote haya tunayofanya ni Mungu mwenyewe anayaongoza. Na lakini wakati fulani tunajisahau, na ndio maana tunasahau kusali, tunasahau kushukuru. Mungu tunakushukuru, nimeamka salama, nina afya. Mungu nakushukuru, nimefanya biashara yangu, nimelima, nimefanya kazi vizuri. Na Ijumaa inapofika, naenda kuungana na wenzangu katika jumuiya kumshukuru Mungu aliyeniongoza katika wiki hii, na nakutana na wenzangu, zawadi ya Mungu. Nishukuru hivi. Lakini sisi sasa tumechoka, na matokeo yake tunadharau muda muhimu wa Mungu, kwamba niwe na Mungu wakati huu katika sala. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe leo chakula chetu cha kila siku. Mungu mwenyewe anatuongoza. Lakini chakula kingine ndio hicho tunamuona Yesu Kristo mwenyewe ni chakula. Tunaona chakula katika Yesu Kristo. Leo katika Injili anasema, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Ni chakula cha uzima, Yesu Kristo. Na tunapoangalia hiyo, ndio tunapoangalia ulimwengu wetu kwamba kuna njaa kali. Njaa ina watu wanamtafuta Yesu hawampati. Watu wanahangaika, wanashindwa kufikia malengo yao, watu wanahuzunika. Tunaona ndoa zinavyovunjika. Tunaona watu wanapoandaa ndoa wanaangalia zaidi sherehe na si maisha yao ya kiroho, kwamba naingia katika ndoa hii na kwa sababu hiyo nijiandae kwanza, niangalie kiroho, niangalie hata kimwili, kisaikolojia, niko tayari niingie katika ndoa hii. Lakini sherehe, michango, kwamba saa hizi sijui nani atanichangia na nani na nani. Hata kwenye mafundisho yenyewe watu hawajaweza kukaa na kufikiria na kuangalia na kusikiliza kwa undani, watambue kile wanachokiendea, ili wanapoingia katika ndoa hiyo watambue kwamba ni ndoa takatifu. Ndio maana wakati mwingi tu 1 2 3 anafundisha, lakini mtu ana hivi, yule ataniletea mchango hivi, siku ile nitachukua gari gani, hivi ukumbi gani? Yote haya yanaishia pale katika sherehe hii. Na ndio maana sasa tuandae sakramenti ya ndoa. Sasa matokeo yake sasa zinavunjika hizi. Watu wanaanza kukimbia saa hizi, wanaenda mahakamani wapate taraka mahakamani. Na ndio watu wanakimbilia wengi, na wengi wana taraka nyingi tu. Hawajatambua ndoa Katoliki na thamani yake. Ni njaa hiyo. Watu hawa wanaumwa njaa, wanahitaji chakula, na chakula wanachohitaji chakula cha uzima, Yesu Kristo ambaye ni chakula cha uzima. Kwa hiyo tunaona watu wanahuzunika, watu wanapata majanga mbalimbali. Tumeona watu hawajali tena utu. Tumeona mila hii, mimi ninaita ni mila ya kifo, ubinafsi tu.
Sijali kwamba wewe utapata madhara gani, hata nitakuuzia uchafu, cha maana nimepata hela. Unaenda kula unapata shida gani, mimi sijui huko, shauri yako wewe mwenyewe, lakini nimepata hela. Na ndio maana tumeona watu wanajinyonga, watu wamekata tamaa ya maisha, wanaona ulimwengu hauwapendi, watu hawawapendi, njaa inawasumbua. Yesu anajitambulisha kwetu katika sherehe hii, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, kinakuja kwetu sisi. Kumkumbatia yeye tunapata faraja. Lakini vile vile katika siku ya leo kwenye somo hili tunaona chakula ni Ekaristi Takatifu ambayo ni Yesu mwenyewe, bado tunamla. Lakini tunapoenda kumla tunakulaje? Na ndio maana tusipokuwa na imani tunaenda kupokea mkate, tunabugia mkate, tunaenda nao na tunakaa, bado hatujashiba. Na haya yanatukuta. Ukiangalia kwa nini Wakatoliki hawa leo wanatangatanga, wamepotea mwelekeo, wameenda kula vyakula ambavyo haviwashibishi, ndio maana wanashangaa shangaa, ndio maana wanatangatanga Wakatoliki hawa. Kama Mkatoliki anayo imani, imani Katoliki, na anajua kati ya nguzo ya imani ni Ekaristi Takatifu, hataweza kutangatanga. Anapojongea meza ya Bwana katika komunio takatifu, anampokea Yesu. Unahitaji kwenda wapi? Unahitaji kwenda kushangaa shangaa tena huko kwamba kuna kukanyaga mafuta, sijui kuna kufanya nini, kwa ajili ya nini? Umempokea Yesu. Ukosefu wa imani na myumbo wa imani na ukosefu wa uelewa na katekesi yetu hiyo ambayo tunashindwa kuweza kuweka mawazo yetu pale, ndio haya yanatufanya tutangetange. Lakini kama naamini, najua kabisa najongea Yesu yule naenda kumpokea katika komunyo takatifu, nitamwangalia mwenzangu namuona sura na mfano wa Mungu, na nitasema kama mwenzangu ni sura na mfano wa Mungu, ninayomtendea mwenzangu namtendea Mungu. Sitaweza kufanya kitu kibaya, nitadumisha upendo na nitajua kwamba komunio inanifanya niwe mshirika na inatufanya sote tuwe washirika, tuishi katika koinonia, katika jumuiya hii. Si tu jumuiya yoyote, manake jumuiya ziko nyingi za aina nyingi, lakini koinonia inamaanisha ushirika huu ambao hawa watu hawa wameungana, wako kitu kimoja kiroho, wana nia mamoja na wana malengo mamoja, wanaongozwa na neno, wanaongozwa na Ekaristi Takatifu Yesu Kristo mwenyewe, na wanadumu katika sala na katika kuumega mkate ambayo ni Ekaristi Takatifu. Kwa hao watu wanakuwa kitu kimoja. Ndio maana kanisa linatukumbusha wakati huu tukiwa katika kipindi cha sinodi ya maaskofu. Kauli mbiu ya sinodi ya maaskofu ni kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Na kutokana na hilo tutakuwa tunashiba kila wakati na tutakuwa na afya ya kiroho. Lakini kama ni watu wa mahangaiko, na ndio maana tutamuona padre sasa, padre sio binadamu tu yule, mimi niende kuungama vile. Na wengine sasa kwa sababu wamekopi sehemu nyingine, wanaweza kafika kwenye msalaba, anafika pale, Mungu nimefanya 1 2 3 nisamehe, nimeungama. Mkatoliki gani? Na kuhalalisha vitu ambavyo unajua kabisa ni ovyo, unakihalalisha kwa kutumia hata Yesu mwenyewe. Na ndio maana wezi wanamtumia Yesu vile vile. Tumeona makanisa fulani, Kuna kanisa moja lilikuwa anasema linatumia vibali vya tiba asili vinapaka wodi za watu wa kuwalaza huku.
Wewe kanisa linaanza kuagua, kanisa gani? Kwamba yule nakuroga, sijui yule ni ndugu yako yule nimemwona kwenye ulimwengu wa kiroho. Umemwona wapi kwenye ulimwengu wa kiroho? Anakuroga wewe. Matokeo yake wanazidisha uhasama, chuki, tunafarakana. Sasa mimi naenda kusali, naenda kwa waganga wa kienyeji, naenda kuagua, naenda kusali. Wakatoliki lazima tuangalie hiyo na turudi katika misingi yetu kama Wakatoliki, tuishi ukatoliki wetu na katika nguzo zetu, na moja wapo hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo tuweze kuangalia hiyo. Ndio maana tunapoiangalia Ekaristi Takatifu tunaangalia chanzo chake. Kwanza Yesu Kristo mwenyewe alivyotuambia hata tuacha kamwe. Na tunaangalia somo la kwanza, Waisraeli wametoka utumwa wa Misri ule, wanaenda nchi ya ahadi. Wanaposafiri njiani, wanapopata matatizo, wanakumbuka utumwa. Lakini katika utumwa hawakumbuki kwamba wamekombolewa, wanakumbuka chakula, masufuria ya Misri ndio wanayokumbuka. Huku jangwani si moja mbili na nani, lakini kule masamaki yalikuwepo, maviti moto yalikuwepo, mawali yalikuwepo. Sasa hapa jangwani hatupati chochote. Ndio hivyo, lakini bado wanasema tu afadhali turudi kule kule tena utumwani. Ndio inayotutesa hata katika maisha yetu haya. Njia ya kumwendea Mungu ni njia ni nyembamba ambayo ni ya thamani inayotakiwa ulipe kiasi kikubwa maisha yako, na Yesu ndio anakualika hivi. Na ndio maana katika sherehe kama ya leo tunajua kwamba tungeandamana siku ya Alhamisi Kuu tunapoadhimisha karamu takatifu, lakini hatukuwa na nafasi ya kuweza kuandamana, na leo hii tunapata nafasi hiyo ya kuandamana na Kristo. Tunaandamana pamoja tukimshangilia bila aibu kwamba wananiona si wa dhehebu gani, si wa nani, wananiona nini. Mimi ni Mkatoliki, nirukeruke na Yesu wangu huyu anayekuja kuangalia mitaa tunamoishi. Kweli niweze kuangalia hivyo, lakini vile vile maandamano haya yana maana sana. Ndio maana yoyote yule lazima ajifunze kuyaona na kuangalia thamani yake. Ya kwanza, maandamano haya yanatutambulisha sisi sote kwamba ni wasafiri, kwamba ni mahujaji hapa duniani. Tunasafiri kwenda mbinguni, na ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Hapa sio kwetu, na tuandamani wenyewe kuelekea kwa Bwana. Tunaandamana na Kristo, tunatembea naye, anatuongoza katika safari hiyo, katika maandamano haya. Na wakati mwingine sisi anatukumbusha kwamba sisi ni wa Kristo, wapakwa mafuta na Kristo. Kama wapakwa mafuta na Kristo, lazima tufanane na Kristo. Kristo ni mwana wa Mungu. Sisi wapakwa mafuta na Kristo ni wana wa Mungu. Utambulisho wetu huo. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba kazi yetu kubwa ni kutafuta sifa ya Mungu, utukufu wa Mungu, sio wa kwetu. Na ndio maana utaona kwamba majivuno yetu hayana maana, kiburi tulicho nacho hakina maana, hatuna budi kuwa watii, kama anavyotueleza katika Injili hii, sikumbuke ni sehemu gani, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu, na kama mkifanya hivyo nitaomba awaletee msaidizi mwingine. Ni sura ya 14 aya 15 mpaka 17 nadhani, Yohane, Injili ya Yohane. Sasa nitawaletea msaidizi mwingine. Huyu msaidizi atadumu na ninyi na atawaongoza katika kweli yote.
ili muweze kuishi inavyotakiwa. Mdumu katika kutii amri za Kristo. Katika kutii amri za Kristo muishi inavyowapasa kumpenda yeye. Na amri yake ni pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo tunapoandamana ni jamii hii, ni jumuiya hii, ni familia hii, ni ushirika huu, wanaoshiriki pamoja wanatangaza ushindi wa Kristo mfufuka ambaye yupo leo na sisi katika maumbo ya mkate na divai ambayo yanatudai imani kubwa. Kwa hiyo tunaandamana na Kristo, na tunapoandamana na Kristo tunakumbushwa wale wanafunzi wa Emmaus walikata tamaa, wanaenda kijijini, anajiunga nao, anafafanua neno, na ukarimu wao wakaa nasi kumekuchwa unafanya jitambulishe kwao, na sisi tunapotembea nayo anatuelekeza, anatuelezea, na anakuwa na sisi kutulinda daima na kutuongoza tufike sehemu ambayo ni uzima wa milele, ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo tunapoadhimisha sherehe hii tuangalie hayo yote, tuangalie umuhimu huu. Na ndio maana tunapoiona misa takatifu tusioneone tu, ndio chanzo cha Ekaristi Takatifu. Na tunapoona mapadri hawa, kwanza tuwaombe. Kumbukeni kwamba sisi kama watumishi tumetoka kwenu, tumetoka kwenu, lakini kwa ajili yenu muweze kutakatifuzwa, muweze kumpokea Yesu kwa mikono yetu. Lakini sisi wenyewe ni vyombo vya udongo, vyombo vya udongo vilivyokabidhiwa makuu ya Mungu, matakatifu ya Mungu. Na katika hili si kwamba tumestahili, tumestahilishwa. Yeye mwenyewe ndiye anastahilisha, na yeye ndiye anaongoza yote haya, na yeye ndiye anayekamilisha haya. Na ndio maana tunaona kwamba sala ya kwanza kubwa kuwaombea mapadri, kuwaombea sana wadumu. Ndio maana katika Ekaristi Takatifu, siku ya karamu ya mwisho ilianzishwa Ekaristi Takatifu na ukuhani wa huduma, kuhudumia Ekaristi Takatifu. Wakati huo sisi sote hapa ni mapadri kwa ubatizo na kipaimara chetu. Na upadri wa huduma ni huduma kwa mapadri hawa waliobatizwa na kupata kipaimara wakishiriki ukuhani wa Kristo. Kwa hiyo wanahudumia hivi. Utaona kwamba hata hao wawili lazima waende pamoja. Na ndio maana lazima tudumishe umoja huu, lazima tudumishe ushirika huu na tutembee pamoja kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Watu wanapoona tuwe tumewainjilisha, maisha yetu yawe ya kuinjilisha, sio maneno yetu. Kristo wa Ekaristi Takatifu awe na sisi. Kristo wa Ekaristi atuongoze. Kristo wa Ekaristi afunue mioyo yetu, atuongezee imani, tumuone, tusitangetange. Tuongeze umuhimu wa kuabudu Ekaristi Takatifu. Mna bahati wana Kilonga Wima, mna goroto mna kikanisa cha kuabudu pale pa kutua mizigo yetu, kumlilia Yesu, sio kwenda kukanyaga mafuta. Na unapoenda kukanyaga mafuta unalipia, Unalipia, na kuna viwango unasikia, Hapa 100,000, hapa 50, hapa 200,000. Biashara hizo. Na tunajua kwamba mafuta yetu yako aina tatu tu sisi. Na haya mafuta si ya kukanyaga kwenye miguu yetu huko. Kitu tunachokikanyaga ni kitu kilichokidharau. Tunapakwa mafuta. Hatukanyagi mafuta.
So kama unakanyaga alafu unasema kwamba ndio kinanitakatifuza, wakati unadharau vitu vya kukanyaga. Kakanyage chakula alafu mpe mtu kama atakula. Pengine nilikuwa sijavaa vizuri kanda mbili nikakanyaga kinyesi, kwa hiyo nikakanyaga hapo niseme kula chakula kweli? Hiyo sio. Ndio maana tunajua kwamba tuna mafuta haya matatu haya. Mafuta ya katekumeni ninapakwa mimi wakati naelekea katika ubatizo. Mafuta ya Krisma ninapakwa nikijua kabisa nashiriki ukuhani wa Kristo. Mafuta ya wagonjwa yananipa mimi unafuu katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa, niweze kupona maumivu yangu katika safari yangu hiyo. Hayo mafuta hayo mengine yanatoka wapi? Tumwombe Mungu atuepushe na hayo, na Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu tunapomwadhimisha leo atuongoze, lakini vile vile atuponye. Tuende kuungama, watu wengine waungame. Mpaka leo hii mapadre, makatekista wanaanza kutangaza watakao komunika ni Wakatoliki waliojiandaa. Kwani hatujui wajibu wetu kama Wakatoliki kwamba lazima tujiandae vizuri, tuwe katika neema? Tumepoteza mwelekeo. Kwa hiyo atuongoze tuwe wasafi tunapomkomunika, kama tunavyokuwa wasafi tunapokula chakula, mkate wetu wa kila siku, na tudumishe upendo na ushirika kama jumuiya. Tumsifu Yesu Kristo.